Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kennedy Musonda.
Wapewe maua yao kwa midfield wa Nungu ligi kuu kwa mrefu.
Imeandikwa Skudu. Bwana sijui alifikiria nini. Bwana sema mambo vipi kwanza?
Safi, niambie.
Safi, jina nani zaidi?
Ana Safi ajabu anatokea Tandale kwa Mtogole Kidali.
Ulifikiria nini kwanza ukaamua kujichora rangi mwisho wa siku kaandika nyuma Skudu?
Huyu mchezaji nimemkubali sana kutoka mechi yake ya Sauzi, kacheza timu nyingi sana. Ndio maana mpaka leo tumemchukua hapa.
Eh?
Ndio maana tumemchukua tawi la Jangwani.
Kweli?
Kweli.
Ulifurahia ujio wake kwa upande wako zaidi au kuona kwa sababu katua basi, lakini namba 6 kwa upande wako ulitegemea kwamba atakuwa yeye Skudu?
Nilikuwa mafikiri yangu nilikuwa bado sijategemea, lakini mategemezi yangu yashategemea. Yeah.
Leo siku ya mwananchi unaizungumziaje zaidi, na ukiangalia vibe kama hili na uwanja umeshaini, maeneo haya ya karibu watu kama wote wamejaa, hili walizungumziaje pia kwa upande wako?
Kwa upande wangu najisikia vizuri, furaha na shangwe zinaendelea ndani na utambulisho wachezaji wote. Yeah.
Bila umepoa. Umepoa.
Sijapoa.
Umepoa.
Sijapoa.
Kaizer Chiefs angekupiga.
Hamna, hawezi kunipiga. Mimi kwa nachukua ubingwa. Akija huko anakula chuma tatu, anaenda kule. Anaenda kule anakula chuma nne. Akija huko anakula chuma tatu, kule kwa anamaliza shughuli.
Eh?
Yeah.
Naweza kumpiga?
Naweza kumpiga kwao.
Eh?
Eh.
Bwana basi asante sana mwananchi ambaye tulikuwa tunakutarajia hapa leo hivi uwanjani. Bwana tuko pia na mwananchi mwingine. Wanamwita Mayele wa Kinondoni ama Mayele wa Yanga?
Messi, Messi
Messi, Messi. Bwana Mayele, kipindi kirefu sana, muda mrefu hatujaonana katika viwanja hivi. Najua ulienda Kongo na hatimaye leo hii umerejea pande hizi. Hivi kwanza kile maskani ukiangalia leo hii umerejea na pacha wako hayupo ndani ya mchezo ule.
Kwanza nasema na furaha sana. Na furaha sana. Naenda nyumbani nakuta watu wanasema, wanajidaia sisi, wanajua kwamba huku tuko na ndugu wengi, wanakuja kama Mbappe wetu wa huko nyumbani leo anakuja Yanga. Tunapenda sana tunapokuwa rafiki na Watanzania. Na nashukuru sana Mayele kwa Nidhamu yake kubwa sana. Benye wachezaji bengi wameondoka Tanzania bila kuwa na ile sante sante, ila Mayele amefanya vitu vingi na anaondoka kwa heshima kubwa. Yes.
Bwana, hapo hapo kuondoka kwa Mayele. Kwanza msalimia Mayele kwa kilugha cha kwenu ili wakutambue kama wewe kweli ni pacha wa Mayele ama mdogo wake na Mayele.
Kwanza nasema bandeko nanga Fiston Kalala Mayele oza mutu bien, oza mutu mususu kutoko bana ba Kongo, bana ba mboka balingio mingi, balingio mingi, Nzambe atakopesa yo. Jeme ngai na sei ngai na lobi, Fiston Mayele oza mutu bien, oza mutu kitoko. Bonjour papa, bonjour, comment ça va? Ça va bien. Yoka ngai papa.
Bwana, leo hii wananchi una nini la kuambia kuelekea kwenye mchezo wa kirafiki ambao hii kama unavyoona hapa wananchi wakicheza na Kaizer Chiefs, timu kubwa ambayo hajawahi kucheza nao nchini Tanzania?
Level na Yanga ni kubwa kama Kaizer Chiefs. But zile ni mafanikio labda katika michuano fulani, lakini unapozungumza na timu kubwa, Yanga ni kubwa, Kaizer Chiefs ni kubwa, Yanga ni kubwa. Kwa hiyo leo tunategemea ona friend match ya timu kubwa. Yes.
Friend match ya timu kubwa.
Yes.
Ehe. Hapo hapo tunamuona mtu Skudu. Unamzungumziaje usajili wa Skudu, jezi namba 6 ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu ama kwa takriban miezi miwili ama mmoja, watu wakitaka jezi namba 6 ya Faisal Salum avae nani, na hatimaye watu wamebashiri wengi, na hatimaye imedondokia kwa Skudu ambaye ni South Africa mzee wa mapiano.
Mimi kama Fiston Kalala le president ya Kinondoni na mwambia bwana Skudu, sijui sana English but nataka nimwambie Skudu, you are welcome to this country. All people in this country is good people. We have beautiful heart, we have love it, we have Tanzania is not bad country. Every player in Africa is can live in this country. So welcome and be good. Welcome to this Tanzania. Jungle of Tanzania. This is Jungle of Tanzania. Yes. Yes.
Bwana, huyo ndio Mayele wa Kongo akiwa leo hii kwenye viwanja hivi vya taifa hapa. Ehe. Bwana, naona movement nyingi zaidi, watu wengi wa zaidi wamejaa. Leo tutarajie nini zaidi kwa upande wako ya mashabiki wa Yanga ukiangalia?
Tutarajie tu furaha, maana masiku kama haya yanakuwa ni masiku ya furaha, kujua nini ile inaendelea kwa timu yako, kujua mchezaji gani ipo kwako. Kwa hiyo Watanzania na Wanayanga wote basi kwa leo wategemee mafuraha mingi, kwa sababu wako mandugu hapa Makisa Mbela, tunakuja angalia wao, tunakuja angalia timu ya Yanga iko bie, iko nzuri, na tunapenda sana Yanga, tunapenda sana sana.
Umejisikiaje baada ya Christian Bella kuwa naye mmoja wapo mwananchi? Ina maana kwamba Wakongo wengi wakuwa wa Yanga.
Hiyo ni moja ya mjumuisho wa wanayanga wa Kikongo. Wapo wengi hapo, Kisa Mbela nyewe mnamjua, lakini wapo Bandiga madugu yangu, wapo kina Chuda, wapo kina Liva Sultani mbegu iliyokomaa, wote mashabiki wa Yanga. Wapo kina Nyoshi El Saadat, wapo kina Alan Kabasele mwana wa Pepe Kalle, wote mashabiki wa Yanga. Yes.
Bwana, kwa muda mrefu tulikuwa tukuoni zaidi, ulipotelea wapi Mayele wa Yanga?
Kwanza nilienda nyumbani, unajua bila ona wazazi life is not good. But nahitaji ona wazazi, nahitaji ona bandugu, nahitaji kuona kila kitu ili maisha yakae vizuri.
Asante sana.
Asante, merci.